بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar li fadilati Sheikh Abdul Razzaq ibn Abdul Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, tufikia dua al-istikhara. Dua al-istikhara, na ni muhimu sana kuisoma hii dua na kuielewa kama alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ana inaya kubwa sana kuwafundisha masahaba, na miongoni mwa dua ambazo zimezuliwa ndani yake mambo mengi na watu husema mengi ambayo hayamo, basi ni dua yetu al-istikhara. Watu wameitungia dua al-istikhara mambo mengi sana, kuanzia namna inavyoombwa dua hii mpaka namna inavyojibiwa dua hii. Na Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala ataieleza kwa maelezo mazuri ambayo biidhnillah ta'ala anayapitia itamtosheleza yeye kwa ujumla kuifahamu hii dua na ahkam zinazofungamana na hii dua. Kadhalika ni katika sunna ambazo wengi katika watu wamezigura mpaka watake kuoa au wanawake kuolewa peke yake. Anapotaka mtu kuoa au kuolewa ndo basi swali istikhara. Na ndoa kwa maisha ya mtu pengine labda mara mbili au akiwa na wake wanne mara nne. Kwa katika maisha yake mara nyingi sana akiomba hii dua itakuwa mara nne, mathna wa thulatha wa rubaa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Vile vile kwa ikawa wengi katika watu wameigura hii dua. Kwa kuna dharura ya sisi kuifahamu ili kujua yatumika vipi, ahkam zake ni zipi, na mengi yanofungamana na maana yake hii dua. يقول الشيخ حفظه الله: دعاء الاستخارة. الحديث هنا عن دعاء الاستخارة الذي يستحب للمسلم أن يقوله إذا هم بفعل أمر لا يدري عاقبته ولا يعرف مآله. Mazungumzo yetu hapa yatakuwa ni kuhusu dua ya al-istikhara ambayo yapendekezwa kwa Muislamu kuisema ikiwa ana hamu ya kufanya jambo ambalo hajui mwisho wake utakuwa vipi, hajui litampelekea wapi. ففي صحيح البخاري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. جابر asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote, kumaanisha mambo mengi sana walikuwa wakiswali istikhara na wakiomba dua istikhara, na alikuwa akiwafundisha kama anavyowafundisha sura katika Qur'an, ile inaya anayokuwa nayo Mtume sallam juu ya kuwafundisha hii dua. Qala yaqulu: idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariidha. Mtu akiwa na ham au tuseme akiwa na nia ya kufanya jambo ambalo hajui mwisho wake litakwenda vipi, basi na aswali rakaa mbili ambazo sio faradhi, bimaana isiwe salatul fajri kwa mfano, ambayo ni rakaa mbili lakini za faradhi, lakini zaweza kuwa rakaa mbili zozote ambazo si faradhi. Bimaana kwa mfano mtu akatia nia ya qablia na istikhara jaiz, au akaswali swala kwa nia ya istikhara so pia jaiz, Akaswali qiyamul layl rakaa mbili hivi, akasema hizi sasa ni istikhara, jaiz, la bas. Kwa rakaa mbili zozote muhimu swali rakaa mbili, imma kwa kukusudia kuwa hizi rakaa mbili naziswali kwa ajili ya hii dua istikhara, au rakaa mbili zozote zingine ambazo sio nini, sio faradhi. Thumma liyaqul, kisha aseme maneno yafuatayo: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wastaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. قال ويسمي حاجته. تeleza إن شاء الله هي دعانا ما يلزم. قال الشيخ حفظه الله: وهذا الدعاء العظيم المبارك الذي أرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المقام، مقام طلب الخيرة في الأمر الذي يقدم عليه المسلم وهو متردد في مآله، هل هو إلى خير أو إلى شر. هي دعاء عظيم مبارك ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tuwe tutamuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama hii, katika sehemu ya kumtaka akuchagulie Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lako Muislamu unalotaka kulifanya, hali ya kuwa una taraddud, hujui mwisho wake utakwenda vipi. Hal huwa ila khairin au ila sharrin, je, hili jambo litanipeleka kwenye khairi au kwenye shari? Wa hal huwa ila naf'in au ila dhurrin, au peleka katika jambo lenye manufaa au madhara. Kwa ukiwa hujui ile jambo mwisho wake ni vipi, na ndio ilivyo katika mambo mengi sana tunayoyafanya, hasa mambo yetu ya kidunia. Kwa mfano biashara, mtu kabla hujaingia katika biashara fulani, mwanzo swali istikhara, omba dua istikhara katika zawaji na mengineo kama atakavyotaja. Huwa iwadhun li ummati al-islam amma kana alayhi ahlu al-jahiliyyah min zajri at-tayr wal-istiqsam bil-azlam idha badat lilwahid minhum hajatun min nikahin au safarin au bay'in au nahwi dhalik. Na hii ni badala Allah amewapa huu umma, badala yale ambao walikuwa nao watu wa jahilia. Watu wa jahilia walikuwa na kitu chaitwa zajru at-tayr, at-tatayyur. Ikiwa mtu ataka safari, atoka nje asubuhi na safari yake, akiona ndege njiani mwanzo amgutusha, zajri amgutusha yule ndege. Akiruka upande wa kulia, kwa mfano, yani wana alama zao kama kulia, basi ile safari ya kheri. Ikiwa ataruka upande wa kushoto, basi maana yake asiende katika ile safari, ni safari ya shari. Sijui akiruka hivi akimfuata yeye enda wapi, ama akienda moja kwa moja afikiria nini. Lakini almuhim walikuwa na alama kama hizo za kijahilia ambazo walikuwa nazo. Amgutusha yule ndege, kisha yule ndege atakavyoruka ndio atakavyotafsiri ile safari yake.
Walistiqsam bil azlam, tukapiga ramli. Istiqsam bil azlam, walikuwa wakichukua mfano wa vijiti vya mshale, kisha wakiandika katika kila kijiti, fanya usifanye, fanya usifanye, mfano kama hivyo, nenda usiende, mfano kama safari ama nini, vingi hivi, kisha wavitia katika kidude hivi ndani, kisha zungusha yeye, azungusha zungusha hivi, kitakachotoka nenda yuenda, usiende aende. Yani hivi ndio wao watumia, ndio njia yao kwa ujinga waliokuwa nao watu wa jahilia ya kujua ghaibu, ya kutaka kujua yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ametakhassas nayo, yani ni hasa kwake yeye kujua ghaib, wakawa watumia njia hizi.
Asema idha badat lilwahid minhum hajatun, kila inapodhihiri kwa mtu jambo hivi alihitajia, likimjilia jambo kama nikah, safari, biashara, basi wao walikuwa wakitumia njia hizi ya kijahilia. Fayatlubuna bidhalika ilma ma qusima lahum fil ghaibi, kwa hiyo kwa njia hizi walikuwa eti watafuta ujuzi wa kujua yale waliogawiwa katika mambo ya ghaib. Wa hadha dhalalun wa safahun kana alayhi ahlul jahiliya, na huu ni upotofu na usafihi ambao walikuwa nao watu wa jahiliya. Wa amma ummatu alislam faqad hadahum Allah ta'ala ila marashid al-umur ومفاتيح الخير وسبل السعادة في الدنيا والآخرة، ومن ذلكم هذا الدعاء العظيم الذي هديت إليه أمة الإسلام. Ama huu umma Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza katika mambo ya uongofu na funguo za kheri na njia za saada za kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Na katika yale ambayo Allah aliongoza ni hii dua adhim ambao ameuongoza huu umma kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya watu kupiga ramli na kufanya nini mambo ya kishirikina, Allah akawapa njia ya kheri ya kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala awachagulie. قال ابن القيم رحمه الله: وعوضهم بهذا الدعاء الذي هو توحيد وافتقار وعبودية وتوكل. الله akawapa badala njema hii dua ambayo ni tauhid na kuonyesha ufakiri na kuhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni ibada na ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa su'alun liman biyadihi alkhairu kullu, na ndani yake mna kumuomba yule ambaye katika mikono yake amiliki khairi yote. Alladhi la ya'ti bilhasanati illa hu wala yasrifu as-sayyiati illa hu, yule ambaye hakuna anayeleta mazuri na mema isipokuwa yeye, na hakuna anayezuia na kukuondolea mabaya isipokuwa yeye. Wamuomba huyo alladhi idha fataha li'abdihi rahmatan lam yastati' ahadun habsaha anhu, yule ambaye akimfungulia mja wake rehma zake hakuna yeyote anayeweza kuifunga ile rehma ya Allah isimfikie. Sisi tuishi katika asri ya watu wa ajabu sana. Tuishi na baadhi ya watu ambao wadhania kuna watu fulani, yani wao waweza kuzuia ile kheri yeye asipate, au waweza kumsababishia yeye ile shari kumfikia. Lakini Muislamu aliye na itikadi sahihi ili jambo halikubali. Kuna watu humu Mombasa au nje ya Mombasa wana itikadi kuwa watu fulani usipowaridhisha basi mali yako wewe itapotea, na ukiwaridhisha basi mali yako itakuwa. Au wengine waitakidi kuwa kuna bid'a fulani ukishikamana nayo basi mambo yako yatanyooka, ukiwachana nayo mambo yako yataharibika. Wako katika watu ambao Allah amewafungulia katika dunia, Waislamu makhurafi, waamini kuwa maulidi ndio inawafungulia biashara zao, na wakiwacha biashara zitaanguka. Na waamini ndani ya nyoyo zao hili jambo kweli hivi, waamini mtu au aamini wale wanaomuelekeza katika hizo bid'a na kumwambia toa hapa, fanya hii, fanya ile, fanya hivi, asipowatii biashara yake mtu itaanguka. Na kwa sababu yuwatii ndio biashara zake mtu kwa mfano zafunguka. Haitakidi hivyo kabisa. Kuna watu fulani sasa utamwona mtu pengine mpaka aweza kuwa aona kuwa wazi hapa mimi natapeliwa, Mimi natapeliwa, huyu jamaa yuaniibia wazi. Napeleka ng'ombe 10 zafika 5 kwenye maulidi. Napeleka gunia kontena nzima afika nusu, magunia ya mtele nusu, jui kwenda wapi. Lakini hawaulizwi hao, kwa sababu ukiuliza ile balaa utakayoiona katika mali yako ya ajabu sana. Na pengine ule mfanyibiashara, na ndivyo ilivyo, Allah amempa akili ya kufanya biashara kubwa sana. Na yule anayemuitakidi ni shekhe mzuka tu fulani tu ankaa pale, hata akifanya akipewa biashara afanye hawezi kufanya. Yeye ana akili kuliko yule katika upande wa biashara. Lakini sijui huwa wawaghilibu vipi hawa watu mpaka wakawa na itikadi kama hizi. Allahu a'lam, watumia sihri sijui hawa, maana hii iko kwa Sufia. Sufia wao sihir ni katika karamat, wala usishtuke ile. Kufanya sihir uchawi kwao ni katika karamati al-awliya. Na ndio maana usishtuke wewe ukiona eti watu wako dhikirini, wafanya dhikiri. Dhikiri nini? Dhikri ni kumtaja Allah, kisha wapandisha mashetani. Yaingia na vipi vitu viwili hivi? Kumtaja Allah kisha kuje mashetani. Sisi tufahamu kuwa ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali tumeelekezwa katika wa imma yanzaghannaka minashaitan nazghun fasta'idh billah. Sisi tufahamu kuwa ukikimbilia kwa Allah, ukimtaja Allah, shetani wakimbia, hakuwezi. Lakini hawa vipi vipi huwa yawa ile dhikiri ndio yavutia mashetani. Alafu msifikirie hatuwajui, tulikuwa tukiwaona kuanzia wadogo. Anayepandisha mashetani ndiyo yeye gwiji, ndio mwenyewe. Ah, umeona fulani bwana ampandisha wewe, ama hamujui nyinyi? Kama hujui basi nakwambia, yule anayepandisha mashetani yule ndio aonekana yeye yuko juu kuliko wenzake. Ampandisha, alitafuna glasi, alitia kaa mdomoni akalimenya kweli, akaliuma. Si mashetani. Shetani akimpanda mtu aweza kufanya vituko. Sasa hawa walikuwa wasifiwa, fulani wanafanya hivi. Sasa mtu kama huyu ambaye dini yake potofu, kuna watu waamini kuwa huyu nisipomridhisha huyu basi mimi mambo yangu ataniharibikia. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Wallahi njoo utishie paka uchoke. Wewe nitakufanyia hivi. Nani wewe? Sije kwa mwana tumbo tu kaanza kuharizana sasa hivi. Manake wewe binadamu kama mimi, huwezi kunifanyia lolote. Hakuna kitu waweza kumfanya mwenzako chochote. Wacha wewe mtu mmoja wajipige kifua. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ya akhi, sisi tuamini maneno ya mtume wetu, tuamini upuzi unaozungumza na watu kama hao. Illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Hata yale madhara unayosema yakinipata, mimi siamini ni wewe, ni Allah aliyeniandikia nipate, si wewe, wewe si chochote. Kwa hakuna anayeweza kukufikishia wewe rehma Allah aliyoizuia, na hakuna anayeweza kuizuia rehma Allah aliyokufungulia. Hili liweke katika moyo wako. Binadamu ana nini? Hana chochote ya akhi. Hata akakutishia vipi, hana chochote anachoweza kukufanyia. Na ndio maana hii itikadi walivyokuwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, ikawa waweza kusimama kufanya tahaddi dhidi ya umma mzima na mtume mmoja alayhi salatu wassalam, Nuh alayhi salatu wassalam, watu wake, in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa'ala Allah tawakkalt fa'ajmi'u amrakum wa shurakaakum, yani wakusanyike wote wale, wapange wafanye nini, thumma la yakun amrukum alaykum ghumma thumma qudhu ilayya, kama huwa kweli nyinyi hajaribuni umma mzima au challenge, na wallahi hakuweza kumfanya lolote, hakuweza kumfanya kitu. Kwa nini walikuwa hivi? Kwa sababu walikuwa na itikadi hii mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, kuwa madhara na manufaa anayemiliki nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ikiwa madhara na manufaa anayemiliki ni Allah, kwa nini niende kwa kiumbe kama mimi nimuombe pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini?
Kwa nini mpate shida mimi niondoke ndipo niende nikatafute kaburi la mtu fulani ambaye namuitakidi ana kitu fulani sio na kitu fulani? Wallahi ya akhi, yasikitisha. Uweza kumuona ami ana maradhi pengine ya sukari, afana Allah wa iyyakum, yamemzidia maradhi ya presha ama nini, eti enda kwenye kaburi amwambia basi ninazidiwa sana na sukari. Kumbe yule alizikwa ankufa na sukari. Ya Rabbi, yeye mwenyewe ankufa na sukari ama ankufa na presha. Enda kumuomba wallahi kama yozungumza kwambia nini, baba we ukuniona pande ankifa. Angekwambia hivyo, kuniona wewe nakufa mimi Mombasa hospital. Hayo hayo nilikatwa mguu huu, nikakatwa mguu huu, nikakatwa kidole, nikatwa afana Allah wa iyyakum mpaka nkafa. Kisha wewe waje nikutolee sukari, singeitoa mimi mwanzo pale. Kuna mmoja mmemuona na mgonjwa pale katika hawa hawa makhurafi wakubwa wanaozungumza kama basi tu nikasema sijakana una fidhuli, kwa nitakumwambia pia nyinyi mwaja hospitali. Ilikuwa hakuna haja watu wasafiri, sijui enda India, sijui enda wapi, wenda Amerika, wengine kutibiwa, wengine wenda sijui nchi gani, mwende ya nini kule kuna makaburi? Si mwende huko. Mwadanganya watu alafu nyinyi mkiwa wagonjwa mwenda India. Yeye akwambia ukienda pale kila kitu chako utafanyiwa. Mbona wewe ukiwa mgonjwa enda India kwa matibabu? Wenda Amerika, wenda tena nchi zenye matibabu ya hali ya juu, mwenda kutibiwa. Alafu wenzenu mwadanganya, mwambia nenda kwenye kaburi, kaburi kupateni ukale mtanga ndio utakusaidia. Turudi hapa. Najaribu kujizuia wa jamaa siwazungumze kida sijui vipi watu watoka alafu. Sababu hawa watu wallahi ya akhi awamu wamewapoteza wengi sana. Lakini akili ya kuzaliwa mtu akikaa chini akifikiria atafahamu kuwa hapa hakuna kitu. Wajua sasa hivi kilichobakia kwa makhurafi ni kuzuia kama dynasty hivi. Kuna mambo mengi ya kidunia wayapata katika kuwa wao pale katika ile jambo. Sasa ni lazima waminyane kivovote, wazuie watu wasifahamu, waendelee kubakia na kile cheo vile vile. Kwa sababu watu wakifahamu sunna, watu wote watakuwa wako sawa. Aliyesoma atapewa heshima yake kwa kadri ya vile Allah alivyotuamrisha na Mtume wake sallam. Lakini kukunyanyua kupita mipaka hapa, utakuwa mtu kama kawaida, wasalimiana na watu, jambo la kawaida. Ama kule kunyanyuana kupita mipaka mpaka ukija ukizikwa wewe watu wakuombe pasi na Allah, hapa hakuna. Sasa hili kiondoka, na ndio maana huambia watu wana kama mbeto wachonganyisha, lakini si hivyo, ni ukweli. Tuliuliza na tuendelea kuuliza, mshamuona wali kule Baluya? Ama mshamuona wali huku South Coast? Mshaona wali nyinyi Nairobi ankufanyeri? Mshaona wali nani? Akili kichwani mwako. Yani wao tu ndo wali, wao ndo wali. Ya akhi, ndio nini yani? Hata ukawa wewe wali kwa mfano, tukufanyeje? Wewe na amali yako, wewe na amali yako utakwenda nao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini viundwe visa kuhusu fulani huyu ni wali, kisha watu waambie sasa nendeni mpaka wapelekwe wamuombe na nini. Sasa pale kuna mambo yafuata baada ya hapo. Na ndio maana niliwaambia zamani Mackinnon Road ilikuwa kaburi ni hili moja, monopoly ilikuwa ni mmoja tu mtu. Jamaa wakaona si wajua kama vile maduka ya Mwembe Tayari tu, wafungua duka la kuuza waya, waona pata faida na mimi nafungua langu ubavuni pale. Sasa yankuwa sijui mangapi, na yamfika mangapi bana watu wa Mackinnon Road, yamfika mangapi? Matano. Kila mmoja fungua mlango wake wa duka, kila mmoja fungua mlango wake wa duka. Wana faida wanazozijua wao wazipata. Watu bana walijenga majumba bana, Sheikh Jundani hapa. Kienda watu weka sadaka tu, bani yani nani, watu wote waingia pale. Wakati ule sisi wadogo nakumbuka vizuri sana sanduku pale. Alafu mtaka kuambia wacheni ukhurafi. Aache ukhurafi akose zote hizi luxury ambazo yazipata bure, hafanyi kazi yeye. Anketi tukwambia muona majivu ya hapa, kitetezo chake dawa. Watu wala majivu tu. Na majivu kama bata. Nendeni mkale majivu. Shauri zenu.
Ona jamaa ulishwa majivu, ulishwa mtanga, ulishwa vituko, fanyishwa yote haya. Sasa haya mambo wewe ukiyazungumza kuwa haya mambo hayapo katika dini, wewe utaharibia watu biashara. Waharibia watu biashara, watu wako biasharani. Cha muhimu hapa, alladhi idha fataha li'abdihi rahmatan lam yastati' ahadun habsaha anhu wa idha amsakaha lam yastati' ahadun irsalaha ilayhi min at-tatayyur wat-tanjim wa ikhtiyar at-tali' wa nahwihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akizuia rehma zake, hakuna yeyote anayeweza kukufikishia ati wafanye tatayur, kugutusha ndege, au unajimu kuangalia nyota bwana, au ukachagua at-tali'. Tali' ndio hiyo hiyo kuangalia nyota yake inaochomoza. Kwa hiyo nyota yako yasema kuwa wewe utatokea hivi na hivi na hivi. Na ndio uambia wakati mwingine wewe washangaa tu walikuwa harusi saa ngapi? Alfajiri. Bwana, mbona harusi za alfajiri? Kunani? Harusi itafanywa alfajiri, usifikirie kuna mpango mwingine. Jamaa shaangaliliwa tena, si alfajiri pale pale baada ya swala, paka jua litoke kiasi fulani. Si tushaziona harusi hizo kitambo ilikuwa zikifanywa sana bwana. Walishwa papuri na viazi varojo. Watu washazoea harusino la biriani, mapilao, walishwa papuri. Asubuhi asubuhi ile. Jamaa walishwa papuri. Papuri zimpotea siku hizi kutoka zile harusi. Watu wa sunna munkaa mkikati ya watu tu nyinyi. Mpaka azifanye. Mtu aogopa sasa, una dogi fanya alfajiri itajulikana mimi huyo ndio huyo ninayekusudiwa. Fahadha ad-du'a huwa at-tali'u al-maymun as-sa'id. Ikiwa ni hiyo nyota kwa mfano, basi hii dua yetu ni bora kuliko kukuangalia nyota yenye baraka. Hii dua ni zaidi ya hiyo nyota unayoangalia, tena yenye baraka ya kukufanya ufaulu. Tali'u ahli as-sa'adati wat-tawfiq. Kama vile wewe wafuata mambo ya nyota ya kishirki, ahlu as-sa'adati ahlu at-tawfiq wao wana nyota yao tofauti, si mambo ya nyota, ni dua wanaomuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi sabaqat lahum min Allah al-husna. Allah subhanahu wa ta'ala shawahidi ahadi njema wakiwa wataiomba hii dua. La tali'a ahli ash-shirki wash-shaqa'i wal-khidlan, sio nyota za watu wa shirki na watu wa kuangamia walionyimwa nusra na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yaj'aluna ma'a Allah ilahan akhar fasawfa ya'lamun. Subhanallah, maneno makali sana. Alladhina yaj'aluna ma'a Allah ilahan akhar fasawfa ya'lamun, wale wanaoweka pamoja na Allah miungu wengine watakuja kujua, iko siku watakuja kujua. Fatadhammana hadha ad-du'a al-iqrar بوجوده سبحانه والإقرار بصفات كماله من كمال العلم والقدرة والإرادة، والإقرار بربوبيته وتفويض الأمر إليه والاستعانة به والتوكل عليه، والخروج من عهدة نفسه والتبري من الحول والقوة إلا به، واعتراف العبد بعجزه عن علمه بمصلحة نفسه وقدرته عليها وإرادته لها، وأن ذلك كله بيد وليه وفاطره وإلهه الحق. Ibn Qayyim asema hapa, hii dua ndani yake imekusanya kukiri uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri sifa za ukamilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamilifu wa ilmu yake na uwezo wake na anachokitaka yeye, na kukiri ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuegemeza mambo yote kwake na kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu kujitoa katika kujitegemea nafsi yake, si mambo mimi najiamini mimi, la, sisi tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, hatujiamini nafsi zetu tarfata ain, fala takilni ila nafsi tarfata ain. Sio jipigie kifua mimi najiamini, wewe wajiamini una nini wewe? Wewe una lolote hapo hapo sema najiamini, waweza anguka chini. Una miguu simama. Anachokitaka Allah kitakuwa. Kwa sisi mambo yetu yote tumtegemea Allah na tumuomba asituache hata kwa upepesi wa macho. Hatuna tunachokiweza, la haula lana wala quwwata illa bihi subhanahu wa ta'ala. Yani kikamilifu hatuna tunachokiweza isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu ajitenga min alhauli walquwwati illa bihi, kuwa hana uwezo hana nguvu isipokuwa kwa nguvu atakazompa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tiraf al-'abdi bi'ajzihi, na kukiri mja katika hii dua ndani yake kuna kukiri mja ajizi yake aliyokuwa nao na upungufu aliokuwa nao, an ilmihi bimaslahati nafsihi wa qudratihi alayha, akiri kuwa ana upungufu wa kujua maslahi ya nafsi yake mwenyewe na ana upungufu wa uwezo haswa juu ya maslahi yake, wa iradatihi la, na kule kutaka kwake lile jambo pia kuna upungufu, wa anna dhalika kullahu biyadi waliyihi, na kuwa yote hayo katika mikono ya yule msimamizi wake, wa fatirihi wa ilahi alhaq, na muumba wake, Mungu wake wa haki. Ila an qal Ibn Qayyim akaendelea mpaka afikia kusema wal maqsudu anna al-istikharata tawakkulun ala Allah wa tafwidun ilayhi واستقسام بقدرته وعلمه وحسن اختياره لعبده. Makusudio ni kuwa istikhara ni kumtegemea Allah na kumwegemezea mambo yako yote Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa watafuta khiari, si khiari ya kupiga ramli, khiari ambao waitaka kwa uwezo wa Allah na ilmu yake na chaguo lake zuri kwa mja wake. Kwa hiyo kile utakachokifanya ni kile alichokuchagulia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya min lawazimi ridha bihi rabban, katika yale yanayolazimiana na kumridhia Allah kuwa ndio Mola wako mlezi ni kuwa mambo yako yote umwegemeze nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ndio uwe mkweli kuwa umemridhia Allah kuwa Mola wako mlezi. Alladhi la yadhuqu ta'ma al-iman man lam yakun kadhalika. Na kweli wallahi uonje utamu wa iman ikiwa hili una tauhid, ukiikosa umekosa khairi ya dunia na akhira. Hakuna watu wanaoishi na nyoyo zilizo na utulivu kama wale waliokubali kumpokesha Allah katika ibada. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Amani bwana, hata akija mwanadamu mwenzako kutishia wewe habari una, Allah akupa amani kabisa. Wajua mambo yako yote umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala, roho yako baridi kabisa. Kuna mwingine no, sasa nitafanyaje? Aniambia atanifanyia mambo. Mambo gani bwana? Ana nini atakufanyia? Aniambia sijui atafanya, nenda paka utakapochoka. Ukichoka utarudi hapa hapo uniambie mimi pia mchawi. Kuna wengine afanye hivyo, yeye afanye hivi, ashindwa kila namna anayoifanya, kisha mwambie yule sijui enda kwa mganga gani, aendi kwa mganga yote, amtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anayemtegemea hashindwi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wataka nini zaidi hapo? Allah akwambia wewe watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ashakuamrisha watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Waje kuogopa kiumbe chaweza kufa time yote bwana, ati kwa kuwa mfulani na alani, kuwa utakavyokuwa una lolote unaweza kulifanya mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii itikadi ya kutuliza moyo wako wapata raha bwana. Na wewe jaribu utaona ukiwa hivi raha bwana. Ambao hamjui bwana, sisi tuna raha huku, wewe kwenye sunna njooni mwakaribishwa kwenye roho zilizotulizana, nafsul mutmainna katika itikadi ahli sunna. Roho yako ya baridi bwana, soma tauhid, utakuwa kila saa wacheka. Tukipatwa na baya pia wafurahi, alhamdulillah ala kulli hal, mambo Allah ndio alichagua ili jambo, alhamdulillah. Moyo wako wapata utulivu hata kama lile jambo la kuudhi, lakini subhanallah, maadamu mambo yako umemtegemezea Allah, sema alhamdulillah ala kulli hal, ndio chaguo lake na lina khairi ndani yake ambayo mimi sijui. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fi khairan kathira. Ukisoma hii aya wewe mwenyewe wasikia raha. Usoma wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Kumbe hiki kitu naweza kuwa nachukia kina khairi na mimi ndani yake, na lile ambalo mimi nalitaka kumbe lina nini, huenda likawa lina shari na mimi. Kwa hivyo alilonichagulia Mola wangu mimi niko radhi nalo, iwe ni sawa nafsi yangu yaridhia ama hairidhii, mimi nalitaka lile alilonichagulia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa in radiya bil maqduri ba'daha fadhalika alamatu as-saada. Na mtu akiridhia baada ya kuswali istikhara na kuomba dua istikhara, akaridhia kwa kile Allah alichomkadiria, basi hiyo ni alama ya kuwa huyu ni katika watu wa saada waliofaulu. Wama nadima, hapo maneno ya Ibn Qayyim yashaishi hapo. Sheikh Abdul Razzaq asema Wama nadima man istakhara rabbahu biilmihi almuhit bikulli shay, hajawahi kujuta mwenye kumuomba khiari Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kusoma istikhara hajuti hata siku moja. Hajawahi kujuta mwenye kusoma kuiomba dua wal istikhara. Wastaqdarahu biqudratihi alkamila ala kulli shay, yule ambaye atataka khiari kwa Mola wake Allah subhanahu, kwa ilmu yake iliyoenea kila kitu, na akamtaka uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao umekamilika juu ya kila kitu. Wasalahu subhanahu min fadli alazim, akamuomba Allah kwa fadhila zake adhimu, huyu hatajuta hata siku moja, hajuti huyu. وقول جابر رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن، فيه دلالة على شدة اهتمام النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الدعاء والمحافظة عليه والعناية به. Hapa kuna dalili ya ihtimam kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallam na hii dua, na kudumu katika hii dua, na kuwakumbusha masahaba mara nyingi kuhusu hii dua, na pia kuwa na inaya nayo. Jambo lilikuwa likimshughulisha Mtume sallam kuwafundisha masahaba. Wa qawluhu yaqulu lana, Jabir asema alikuwa Mtume sallam akituambia, idha hamma ahadukum bil amri, ay min al umur allati la yadri ma aqibatuha, yale mambo ambayo hajui mwisho wake nini, mithal as-safar au az-zawaj au nahwi dhalika, kama safari, ndoa na mfano wake. Wala istikharata fi fi'li alwajibi au tarki almuharram, lakini tuelewane, hakuna istikhara katika jambo la wajibu. Uswali istikhara leo ni swali ya dhuhuri ama swali, wacha mfanye istikhara. Hakuna. Ama wacha swali istikhara nitoe zaka ama nisitoe zaka. Ile ni lazima ufanye, ile ifanywe istikhara. Umeelewa hapa? Tayib. Pia kadhalika hakuna istikhara katika kuacha haramu. Wacha nswali istikhara niwache kula riba ama nsiwache, wacha nswali istikhara. Haramu waiwacha moja kwa moja bila istikhara. Wa qawluhu falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariidha, ay falyusalli rak'atayn min ghairi as-salawat al-mafruḍa, aswali mwanzo rak'a mbili si katika swala za faradhi. Wadhālika litakuna salatuhu miftahan lahu linaili alkhair, iwe swala yake ndiyo funguo yake ya kupata khairi. Wasababan liijabati matlubihi wa tahqiqi marghubi, na iwe ni sababu ya kuitikiwa yale anayoyataka na kuyaomba na kuhakiki kile anachokipenda. Walam yati fi shay'in min turuqi alhadithi ta'yin qira'at muayyana ta'yin qira'atin muayyanatin min ayi alqur'ani au suwarihi lituqra fi hadhihi as-salah. Wala hakuna katika sunna iliyothubutu kuwa sasa utasoma sura fulani katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili utasoma sura fulani. Hakuna. Wewe soma sura yoyote. Walidha يقرأ المستخير ما يسره الله له من القرآن دون التزام بشيء معين. Kwa hiyo hulazimiani na sura fulani, sura yoyote usoma. Umesoma Ikhlas na Falaq, umesoma kwa mfano suratu Dhuha na Watini wa Zaitun kwa mfano, Alam Nashrah, sura yoyote soma. Ama umeamua iwe ndefu ukasoma sura ndefu, ala kefak, muhimu iwe nini? Raka mbili. Haukuwekewa sura maalum ulazimiane nazo. Wa qawluhu thumma liyaqul, kisha aseme, dhahiruhu anna ad-du'a yakunu ba'da al-faragh min as-salah. Dhahiri hii hadithi ni kuwa hii dua huwa ni baada ya kumaliza kuswali, mwanzo hiyo swali, akimaliza swala ndiyo yoiomba hii dua. Ukishatoa salamu, ay baada an yusallima. Kadhalika yuhtamalu anna dhalika qabla as-salam, na kuna ihtimal kuwa ni kabla ya salamu, ay baada al-faragh min adhkar as-salati wa du'aiha, anapomaliza adhkar za swala na dua za swala. Wal aula al-awwal, ay an yakuna ad-du'a ba'da as-salam. Na aula zaidi yasema ni kauli ya kwanza kuwa iwe dua hii ni baada ya salamu, kishatoa salamu ndio yomba. Wal afdalu an yarfa'a yadayhi 'inda ad-du'a, na pia ni bora zaidi anyanyue mikono yake wakati aomba hii dua, lianna raf'ahuma min asbab ijabati ad-du'a, kwa sababu kunyanyua mikono ni katika sababu ya kukubaliwa dua.
Waman kana la yahfadhu ad-du'a, na ndio sema ahkam nyingi hapa imezitaja muhimu, maswali mengi mara nyingi yaulizwa kama ikiwa mimi sihifadhi dua nifanye nini? Qala waman kana la yahfadhu ad-du'a wa qara'a min kitabin fala haraja alayhi, haina neno akisoma kwenye kitabu hii dua au akaiandika kwenye karatasi akaiomba, haina neno. وعليه أن يجتهد في إحضار قلبه والخشوع لله والصدق في الدعاء, na ni juu yake ajitahidi sana kuhudhurisha moyo wake pale na kuwa na khushu' kwa ajili ya Allah na kuwa mkweli katika ile dua. Si aomba kufikiria mambo mengine, akili yake pale na moyo wake pale. Qala wataamuli fi maani hadha ad-du'a al-azim, na huku akitaamali maana ya hii dua adhimu. Waman lam yakun hafidhan lid-du'a وليس بحضرته كتاب واحتاج للاستخارة. طيب، mimi nataka kuiomba dua sijui, kitabu sina na nahitaji istikhara, nitafanya nini? Ni swali muhimu pia. Qala fa innahu yusalli rak'atayn ويدعو بما تيسر له من معاني طلب الخيرة. Ataswali raka mbili kisha ataomba maneno ambayo yamefanana na haya, yani ataomba maneno kama kumtaka Allah nini? Khiyar. Ya Allah, inshallah hajui Kiarabu kwa mfano, ya Allah, ili jambo langu nataka kulifanya na kuomba unichagulie kile kilichokuwa na kheri na mimi katika hili. Ikiwa ni la kheri nipe, ikiwa lina kheri na mimi niepushe nalo, unipe lilo kheri kuliko hili. Mfano kama hivyo, ukamwomba Allah kwa dua kama hiyo. Hii ni pale hauna namna, la kitabu ukuhifadhi kitoa kitu kitupu na kitabu pia kitupu. Sasa tafanyaje? Labda yuko mahali ansafiri, hapati kile kitu kitabu anachokitaka pale kusoma, ama ile dua haipati. Ingawa siku hizi ni ngumu kwa sababu simu ziko, alhamdulillah, ukipata internet ukiingia dua istikhara itakuja waipata. Lakini kwa mfano inatokea hivyo, basi hii ndiyo njia atakayoitumia. قال وقوله اللهم إني أستخيرك بعلمك، أي أطلب منك يا الله أن تختار لي الخير من الأمور والأرشد منها بعلمك المحيط بكل شيء، بما كان وبما سيكون وبما لم يكن لو كان كيف يكون. Nakuomba kutoka kwako wewe ya Allah unichagulie mimi ile kheri katika yale mambo na lililo bora zaidi na uongofu zaidi kwa ilmu yako iliyoenea kila kitu, ilmu ambayo imeenea yale yaliyojiri yaliyotokea huko nyuma, bima kana wa bima sayakunu, na yale yatakayotokea, wa bima lam yakun, na kwa yale ambayo hayajatokea wala hayatatokea, lau kana kaifa yakunu, hata yale ambayo hayatatokea yakitokea yatakuwa vipi, Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza kwa mifano mingi katika kitabu chake, kama katika suratul Anfal Allah subhanahu wa ta'ala asema katika ile aya ambayo wazungumza walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Allah subhanahu wa ta'ala asema lau kama angewasikilizisha pia wangefanya nini? Wangekengeuka na wakayakataa haya ninayowaambia, hawatayakubali. Law ya'lamu Allah au law alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Kwa hiyo hawatapata ili jambo, lakini wangelipata wangelikuwa hivi. Kadhalika watu wa motoni siku ya kiyama watu wote watakuwa waumini, hakuna kafiri siku ya kiyama. Wajua hivyo? Wajua hakuna kafiri kiyama. Kwa dalili qul yawma al-fathi la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum. Sasa siku hiyo watakuwa waumini, lakini la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum wala hum yunzarun. Sasa siku ya kiyama si washaona rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun, kwa yaqini hatuna shaka. Allah subhanahu wa ta'ala hawa watakapomuomba haya maombi kwa waregeshe wapi? Duniani. Allah asema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Hawa hata wakarejeshwa duniani watarejea yale yale waliyofanya. Hawa warongo. Yatakauelewe kitu kimoja, imani hapa duniani ni ikhtiyari.
Allah subhanahu wa ta'ala ameweka khiari, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ikhtiyari. Lakini ujue kitu kimoja, inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Ukichagua kule la yu'min, huku ukichagua kuwasiamini, ujue kuna nini? Kuna moto. Sasa Allah hashindwi subhanahu wa ta'ala kuteremsha malaika mmoja tu kutoka juu, akasimama ulimwengu mzima ukamuona, akamwambia mimi malaika, hebu fanyeni mchezo hapa, napiga mtu hapa asipoamini yuko juu yenu hivi. Watu wote watafanya nini? Kuna mtu atakataa hapo? Watu wote wataamini. Lakini ile itakuwa ni iman ittirari. Hii Allah haitaki kuwa wewe waamini tu kwa sababu ya kuamini. Amini mwenyewe ili nikulipe kesho. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala wengine hateremshi malaika, ama Allah subhanahu wa ta'ala kafanya hivi, yani watu wajue kuwa ni hivi ndio haki, na itakuwa sasa hakuna tena mtihani, itakuwa ni imani ittirari, hauna budi. Na ndio maana jua likichomoza upande wa magharibi kila mtu ataamini siku hiyo, lakini la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Kwa nini? Kwa sababu khalas sasa ishakuwa ni ayan, watu waonana macho sasa, kwisha, hakuna imani. Na ndio maana mtu anapokufa hata akapiga ukelele gani kule shaamini, yamfaa kitu? Haimfai, kwa sababu sasa hivi ushaona kila kitu, hakuna tena ghaibu, si mtihani tena sasa, kwisha, ushaingia kwenye nini, ulimwengu mwingine sasa wa barzakh. Kwa hivyo imani hapa duniani ni ikhtiyari. Allah amekupa khiari, chagua wewe mwenyewe. Ukiamini kuna malipo makubwa mbele ya Allah. Lakini lau kama ingelikuwa watu kwa mfano wakimbeba maiti kama alikuwa ni muovu, wasikia zile kelele zake, jamani mwendapi jamani, mwanipeleka wapi, Faridi bwana, wanipeleka huko, mfano yani. Wewe wafikiri watu wasingeswali? Huu msikiti huu kila mtu angejenga msikiti nyumba yake, tena ingejaa yote. Lakini sasa itakuwa ni kuamini. Kwa nini? Kwa dharura, huna namna, lazima uamini. Lakini Allah akakupa khiari. Wewe waambie yule maiti aseme hivi, hebu msituletee, endelea hivyo hivyo, endelea hivyo hivyo. Fasawfa ta'lamun, iko siku mtakuja kujua. Kwa hivyo hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ana ilmu hata ya yale ambayo hayatakuwa, lau kama yatakuwa yatakuwa vipi, pia yajua hayo subhanahu wa ta'ala. Qala, na pia hii ina dalili katika sura At-Tauba, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Kwani wanafiki walitoka vita vya Tabuk? Hawakutoka wale ambao hawakutoka, walibaki Madina. Allah sema law kanu fikum ma zadukum illa khabala, wangeleta watu wachanganyikiwe tu kwenye vita, achaneni nao. Allah yuwajua kwa hikma zake kwa nini wamewacha wakae huko Madina. Kwa hikma zake akakadiria wakae. Kwa nini? Kwa sababu wangelikuja wangefanya hivi na hivi na hivi. Kwani washafanya? Hawankuja, hawakuja, lakini Allah yuwajua lau kama wangelikuja wangefanya nini. Hizi ni katika adilla kuwa Allah yuwajua mpaka yale ambayo hayatakuwa, lau kama yatakuwa yatakuwa namna gani. Wa qawluhu, nimesonga sana mimi, sijui niendelee ama nisimame, nibakia kidogo tu hivi. Wastaqdiruka biqudratika, twendeni Jumapili leo. Ha? Usemaje bwana? Naona ushtuka. Haya, atlubu minka an tuqdirani alayhi biqudratika ala kulli shay, yani uniwezeshe mimi hilo lilonichagulia, uniwezeshe kulifanya kwa uwezo wako. Kwa hivyo wamuomba Allah, watawassal kwa Allah kwa uwezo wake wa kila kitu. Wa qawluhu وأسألك من فضلك العظيم أي أطلب منك يا الله أن تكرمني بفضلك وتمن علي بعطائك. نكوomba يا الله unikirimu mimi kwa fadhila zako, unineemeshe mimi kwa vipaji vyako unavyowapa watu, liannaka anta almutafaddilu wahdaka walmun'imu la sharika laka. Sababu anayewapa watu fadhila peke yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi husema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, fadhila zake bwana humpa anayemtaka yeye subhanahu wa ta'ala.
Wa qawluhu fa innaka taqdiru wala aqdiru wa ta'lamu wala a'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Fihi al-iman biqudrati Allah ala kulli shay'in wa bikulli shay. Hapa kuna kumwamini Allah, kuamini kuwa Allah ni mweza wa kila kitu. Wa annahu la ya'zubu an ilmihi shay'un fil ardi wala fis sama, hakuna kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi wala mbinguni. Wal-i'tirafu bi dha'fi al-'abdi wa 'ajzihi wa iftiqarihi ila sayyidihi wa mawlah, na hapa pia kuna kukiri udhaifu wa mja na ajizi aliyokuwa nao na ufakiri aliyokuwa nao, yani mhitaji kwa bwana wake na msimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlu Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr wa yusammihi bi'aynihi, Allahumma in kunta ta'lamu anna az-zawaja au anna hadhihi at-tijara au kadha, yotaja sasa. Lakini hapa sema anna hadha al-amr, yani akusudia lile jambo alitaja hapa sasa, jambo lako, in kana zawajan au bay'an au safaran au ghaira dhalik, tataja hapo. Kwa hivyo wa qawluhu in kunta ta'lamu yarji'u ila adami ilmi al-'abd bi'aqibati amri, hapa yarejea kwa kutojua yule mja mwisho wa jambo litakwenda vipi. Wa amma ar-rabb subhanahu fa ilmuhu muhitun bikulli shay, ama Allah ilmu yake imeenea kila kitu. Sio kuwa yule mja akisema hivi maana yake Allah hajui, la, yuwajua, yani kulingana na yeye asiyejua mja wake. Wa qawluhu khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, qaddama ad-din li'annahu al-aham, akatanguliza dini hapo kwa sababu ndio muhimu zaidi, pamoja na kuwa watu wengi dini kwao iko mwisho mwisho mwanzo. Hebu wewe semeni ukweli jamani, wajua tusifichane bwana. Hebu wazazi wanavyoishughulikia ilmu ya dini sawa na ilmu ya dunia ya secular. Tupishana wazazi wangapi humu saa 12 mzazi ashatoka nje na mtoto wake barabarani mpeleke siku ya madrasa, ndio yualala yule mzazi akoroma huko, kisha ambia mtoto nenda enda, mtoto nywele zimenuka hivi zimenuka hivi, kama ni mtoto wa kike ile balaa, osha uso tu watojua, nenda. Apelekiwa huko maalim, apelekiwa watu wasinzia sinzia, si dini. Mambo ya yani dharau dharau ndo mwaleta kwenye madrasa nini, maalim hivyo hivyo. Lakini kule kwa sababu ajua atapata dunia pale, waona yeye ni hivyo. Tumeona wengi sana wamekwenda huko kisha kipiga form 4 every day eat eggs, yuko humo mtaani tu, alama yai tu, E E E E, amekula E zote, yumo yumo tu yeye. Wewe ukiona wale watoto waenda shule wale suruali zao ziko nusu makalio, adunda hivi nusu gade, huyo jua yopata E. Na wewe nenda kaulize, ama nshika exercise book ameikunja ametia mfuko wa nyuma, huyo jua yoketi backbencher na ampata E. Lakini asoma mpaka amaliza form 4. Mpaka amaliza form 4 akitoka dude tupu. Wallahi angeketi akasoma dini yake na hakika atajua kuswali, atajua kutawala. Sijui vipi, subhanallah, ya ilmu na baraka haina uzuka hii. Ya ilmu ya dini haina kuwa huyu ni mzuka au mwerevu. Wewe wasoma waelewa, mimi nafanya muabudu Allah hivi, alhamdulillah basi. Sahari bwana. Alafu tena ya kujengea dunia yako na akhira yako. Dunia na akhira. Anayesema kuwa wale waliosoma dini hawana kazi aniletea hapa aliyosoma dini kikweli nimuonyeshe. Ya akhi, madrasa zina walimu ngapi? Watu watafuta walimu hawapati. Wangapi? Wangapi ambao leo wataka watoto wao wahifadhishe Qur'an? Mtaa wote nenda useme mimi bwana nafungua hapa sehemu ya kuhifadhisha Qur'an, uone kutakavyo vurumai hapo ajabu. Wazazi wataka watoto wao wasome, wengine watakuja, hakuna watu wa kusomesha. Sababu wengi katika sisi hatutaki watoto wetu wasome. Na akisoma atakahifadhi Qur'an si kwa sababu ya Qur'an, kwa sababu ya skuli pia. La la. Pia Qur'an ihifadhishwa eti akili yake itakuwa nzuri ili aende akashike English na mathematics. Jamaa sisi tunzidi. Kikweli mtu aseme uongo, wangapi tumewaona. Yaani mpaka Qur'ani maneno ya Mola wetu pia tuyasoma kwa ajili ya dunia. Twendeni. Na hivi ndio hata sisi pia uambia hivyo wazazi wengine ilikuwa vuta vuta hivi mpaka wakubali. Maana mzazi basi mlete atakuwa na akili, kisha mlete hivi akishazoea ambie basi si umuate. Huu mmoja mtoe wakfu, pole pole mvutie hivi yani. Utafanyaje sasa? Maana akili yake dunia tu, hataki kuelewa.
Tutawavuta hivi watoto we. Ni dini yetu ndio tuletee watu wa E. Wewe angalia mtoto akikosa skuli secondary kusani basi mpeleke madrasa. Wale hawafai wale kule shule ndio tuletee sisi. Kwa nini msituletee A material ili waje wahifadhi dini yetu ndio wao watusomeshe vizazi vitakaokuja? Hayo ukiyazungumza bana waweza kuambia waingilia watu sio nini. Wacha tuje hapa. Wa qawluhu in kunta ta'lamu, tushamaliza hapa. طيب haya. قال قدم الدين لأنه الأهم، فإذا سلم الدين فالخير حاصل. ديني kisalimika khairi itapatikana. وإذا اختل فلا خير بعده. سبحان الله. Na dini ikiwa na upungufu hakuna khairi tena baada hapo. Wallahi hata ufungulikiwe vipi katika dunia kama huna dini kwisha, wewe ushakwenda. Wewe ushakwenda. Na hao hao wazazi ambao niliwataja sasa hivi waulizeni ni wangapi. Wewe husomi kwa historia bana. Wewe una mzazi mwenzako alikuwa kama wewe kabla yako, mtoto wake akawa kama ni kazi yake ni kubwa, yani mshahara mkubwa na biashara, hata hajui haki ya mzazi wake ni nini, hamshughulikii kabisa. Mzazi wake apata tabu habariana, hata atakujua, bali akija yomwangalia na jicho la dharau, na mimi na maisha yangu, wewe ushakula maisha yako. Hujui kama njitolea mangapi katika maisha kwa ajili yako wewe. Na ndio pale ambaye mzazi wengine na maneno kule, baradhuli mkubwa, singefungua biashara mimi badala kusomesha. Nimepoteza pesa zangu zote, kisha hivi ndio anavyonifanyia. Manake pesa zote nilizozitumia zile ingelikuwa sasa milionea mimi. Biashara ningefungua, ningefungukiwa na mambo ngapi. Lakini mzazi ajinyima kwa ajili yako, kisha wewe waje kuwa mkubwa, hujui haki zake nini. Mambo yote yaharibika. Na yule anayejua dini inshallah na kidogo katika dunia atakutanguliza wewe mzazi juu yake, sababu ajua kile atakacholipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo anachokifanya. Qala وقوله أو قال عاجل أمري وآجلي هذا شك من الراوي وهما يؤديان للمعنى السابق. Mtu zakuuliza sasa nisome ipi, ajil amri wa ajili au aqibatu amri, yoyote katika hizi mbili zote maana yake mmoja. Hii ni shaka kwa yule mpokezi. وقوله فاقدره لي ويسره لي أي اجعله لي مقدرا وميسرا، يعني kadirie na unifanyie wepesi. وقوله ثم بارك لي فيه أي أدمه علي وضاعفه، kisha uidumishe hiyo neema na uifanye maradufu nyingi zaidi. Falbarakatu tatadhammanu thubuta an-ni'ma wa numuwaha, baraka maana yake ile neema ibakie na ikue zaidi. وقوله وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي، أسمع إلى آخر الدعاء، فيه سؤال الله أن يصرف هذا الأمر عن باله إن كان شرا. Amuomba Allah aliondoe ile jambo katika akili yake ikiwa ni shari, wa an yubaida bainahu wa bainahu, aliweke mbali baina yake na lile jambo, wa an yaktuba lahu alkhaira haythu kan, na amwandikie ile khairi kule iliko, wa an yarzuqahu ar-ridha bima qasama Allah min wujudi dhalika al-amri in wujida au adami in adima. Asema na amuomba Allah amruzuku kuridhia kile ambacho Allah atamgawia, ikiwa lile jambo amelipata Allah amechagua kuwa alipate, basi amridhishe nalo. Ikiwa amelikosa pia ampe nini? Kuridhia kule kulikosa lile jambo, kwa sababu ndio kheri kwake, apate utulivu wa moyo wake. Wal khairu fima yakhtaruhu man Allah, kheri iko katika kile alichokuchagua Allah. Wat tawfiqu biyadihi subhanahu, na tawfiki katika mikono yake. Wa huwa alhadi wahdahu ila sawa'i sabil, na yeye peke yake ndiye anayeongoza watu katika njia iliyo sawa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.